Headmaster, mambo ni aje?
Mambo ni kama Mungu alivyoyapanga.
Kama kawa kabisa.
Unyama mchele sana.
Mbona uko backstage afu unaonekana una confidence kabisa? Yani kama vile uwaze chochote kuhusiana na kuperform, yani watu wengine wakiwa anajua kabisa mimi leo na perform anakuwa hajatulia, moyo unaenda mbio, anawaza matio yake. Wewe mbona umetulia unaangalia tu TV nini? Nini siri?
Sema unawezekana unaona nimetulia juu ila ndani sasa, si unajua?
Unawaka moto.
Ndani kifupi kila mmoja ana namna yake ya kuhandle situation. Unajua hii ni situation. Before hujapanda ni situation ngumu sana. Kwa hiyo mimi ndo situation yangu ilivyo kwamba nikitaka kuhandle pressure ya stage natakiwa either nitulie nikiwa mwenyewe ili mawazo yaweze kutulia, ili nisitoke kwenye uwepo, ili niende nikadeliver kitu nilichoandaa. Yeah.
Unajisikiaje kusherehekea pamoja we kama Mtubaki sasa hivi unasherehekea na Watubaki miaka 4 ambao leo ndo wanasherehekea anniversary ya miaka 4?
Yaani hapo hata wewe mwenyewe unajisikia furaha kwa sababu siwezi kusema najisikia huzuni, maana yake sio msiba huo. Unaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema tu yani niko na furaha kubwa sana kwa sababu unapokuwa unaingia kwenye kumbukumbu fulani inayowakutanisha watu kadhaa kwenye kazi ya aina fulani ni kitu kikubwa, yani hakiwezi kufutika kwenye maisha yako. Though kitokee kitu chochote, lakini inaendelea kuwa kumbukumbu kwamba anniversary ya miaka 4 Headmaster alikuwepo, alishiriki. Umeona, itanipa kumbukumbu nilipanda kwenye anniversary nilipanda namba ngapi stage, umeona ilikuwa ni show yangu ya ngapi. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo haiwezi kufutika kwenye maisha yangu.
Okay. Sasa hapa nataka nikuulize swali ambao hii inakuwa kama exclusive unawapa mashabiki zako. Tukisema leo Headmaster afanye kitu kingine tofauti na kutumia mic. Mfano mule ndani kuna ma DJ, kuna ma videographer, kuna watu wa nani wa kurekodi, wa kupiga picha. Ni kitu gani kingine ambacho anaweza kukifanya Headmaster tofauti na kutumia mic ambacho leo anaweza tukamwambia nenda ufanye akafanya Headmaster?
Bila kutumia mic, yani maana yake nisiongee?
Yani yasiyo matumizi ya mic, kitu kingine.
Kama wataniletea maji kuoga naoga pale jukwani.
Kuoga stejini?
Anaoga tu fresh.
Noma sana.
Sababu siwezi, sina talanta ya kudensi, sina. Kwa mimi waniletee tu maji ya kuoga nitaoga, au maji ya kunywa nitakunywa.
Unyama sana.
Yeah, Shukrani sana.
Well, all the best mzee. Pamoja. Baridi. Huyu anamuita Frank Matthew.